Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Rais wa Iran, Raisi amethibitishwa kufariki baada ya helikopta iliyokuwa imembeba yeye na maofisa wengine kuanguka katika eneo la milima na misitu nchini humo katika hali mbaya ya hewa. Makamu wa Rais Mohammad Mokhber atachukua mamlaka baada ya kifo cha rais. Kwa mujibu wa katiba ya Irani, iwapo rais atafariki au kutoweza, makamu wa kwanza wa rais atachukua hatamu hadi uchaguzi ufanyike ndani ya muda usiozidi siku 50. Wengine waliouawa katika ajali hiyo ni waziri wa mambo ya nje wa Irani Amir Abdollahian, mwanadiplomasia mzoefu ambaye alisaidia kupata maelewano ya hivi majuzi kati ya Irani na Saudi Arabia. Salamu za rambirambi zinamiminika kutoka kwa viongozi wa kikanda na kimataifa. Nchi kadhaa za Mashariki ya Kati zimeonyesha kuunga mkono Irani na kutoa msaada wa kuitafuta helikopta hiyo ambayo ilitoweka kwa saa kadhaa baada ya ajali hiyo. Msako huo ulitatizwa na ukungu mkali na mvua karibu na eneo la ajali katika msitu wa Dizmar ulioko kati ya miji ya Vaskan na Jolfa katika jimbo la Azerbaijan mashariki mwa Iran. Akinukuliwa na Al Jazeera, Paul Bever, mtaalamu wa masuala ya usafiri wa anga na rubani wa zamani wa helikopta, alisema kufunikwa kwa mawingu, ukungu na joto la chini lazima vilichangia kuanguka kwa ndege ya rais wa Iran. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.